Entapal maawa nang'asiata aitoomon Enkai naitobirua keper enkop naishoo kuna pookin. Aomonu paitoomon intae olosho lai pookin. Mashabiki lainei oonyor ena siai Enkai. Intarikini 29 olapa le 11 olari le 2025. Karibuni amu kemanita ele marei otesheta Enkai openy. Otu amu teneme Enkai entai ena tito lena. Karibuni, karibuni pookin. Amu kanyor intae pookin. Olaata olemeeta pookin. Ormaresai karibuni, karibuni pookin. Ootu mailepie orkerembe. Enkai nareu openy. Ormaresai shumata. Aipoto papa najoki enkerai ai mitu nkinyil irkimojik. Najoki sininye yeyio lai enkerai ai ng'oru enkinyi narrupi. Najoki entomononi ai shomo sere kake tadamu yiok. Najoki kake minosi enolemeeta osiligi. Atipika lelo omon oltau nasai Enkai mitukurru ntae. Kake egol enkop nikitii amu enkop olarrabali. Amu ore enchipai ai naa emoyian toorkulikae, naa ore enchalan ang' enchipai toorkulikae. Amu kumok lelo laipa kake etii lanyor. Malau lairragol kake etii lagil tau. Kake aisilig Enkai natii keper oitabau emukate. Enyuata oyegol enkiterunoto ai. Kake aya empolos naisilig Enkai pemapong. Oyegol enkiterunoto ai. Kake aya empolos atum enkinyi nayaki ntae. Amu melelek kake elelek Enkai ang' amu meeta aikata enatiu Enkai. Aomonu esimu nalalashe lai matooshoki iltung'anak lainei najoki enchepon enkomono amu mayiolo enaiterunye. Hello, orpasitai lai toomonokoki amu egol imbaa ainei. Hello, hello, entomononi ai toomonokoki amu.
Jina la Bwana libarikiwe. Leo ni siku ya baraka sana, tumekuwa katika boma hili. Amen. Masuala ya ujenzi wa nyumba ya kuishi ni agizo la Mungu mwenyewe. Ni agizo la nani? La Mungu mwenyewe. Wakati tusubiri pale, nilitaka nisome tu mistari miwili ya Biblia. Haleluya, ambayo mtumishi wa Mungu yeye anaelewa vizuri. Mama mgele jirani. Haya mambo ya Mungu yanahitaji utulivu wa hali ya nini? Ya juu sana. Kwanza nataka nitoe hongera kubwa sana kwa ndugu zetu hawa, hasa baba na mama, kuweza kufanikisha kuijenga nyumba hii. Huo utukufu tunamrudishia nani? Mungu. Mungu ndiye anastahili kupewa utukufu nini? Utukufu wote. Katika kitabu cha Yeremia ile sura ya 29 na ule mstari wa 5 anasema, Jengeni nyumba mkakae ndani yake, kalimeni mashamba, haleluya, mkapande mazao hivi. Alafu anaendelea kusema oeni wake mkazae wana na nini na binti, mkawaoze wana wenu nani wake, mkawaoze binti zenu waume zao, mkakae huko mkaongezeke, wala msipungue. Agizo la Mungu hilo ya kwamba kila mtu ajenge nini? Nyumba. Kila mmoja ajenge nyumba. Na wachungaji hapa nyinyi ni mashahidi. Na ukiangalia vile vile katika kitabu cha Mithali 24 anasema tengeneza kazi yako huko wapi? Nje. Alafu andaa mashamba yako yote, ukiisha jenga nyumba yako. Leo hii tunayo matatizo makubwa katika familia zetu, ni kwa sababu vijana wengi hawataki kujenga nini? Nyumba. Kijana unakuta ana mke, ana watoto, lakini anakaa kwa mama yake. Hiyo ni kinyume na maneno ya nani? Ya Mungu. Kijana anatakiwa lazima ajenge nini? Nyumba. Akishajenga nyumba pale, na Mungu anambariki uzao wake, watoto wake, alafu na vile vile anamfanikisha katika yote. Leo hii tumekusanyika hapa kwa sababu ya mtu mmoja amejenga nini? Nyumba. Nikuulize swali, kama vijana wetu wote wangejenga majumba yao, nchi yetu ingekuwa wapi? Leo hii kumekuwa na matatizo makubwa kuhusu mirathi, mambo ya urithi. Baba akifa, unakuta watoto wanagombania nini? Mali. Hayo yote ni kwa sababu watoto wa siku hizi wamekuwa wavivu. Kiswahili cha mjini wanaita mario. Umeona, kama mtoto akiwa mvivu, utaona siku zote anataka kukaa kwa nani? Kwa wazazi. Lakini mtoto mwenye nguvu, ana ndevu zake, hawezi kukaa kwa wazazi, atajenga nyumba yake na familia yake. Ndio maana mara nyingi wanapenda kuambia Mungu ametubariki sana wanaume, ametupa na nini? Na ndevu. Lakini ndevu hizi bila hela ni uchafu. Inabidi ni lazima tujitahidi. Jina la Bwana hiyo. Yeah, ndevu zetu ni heshima zinazoonyesha utajiri, zinazoonyesha kuwajibika. Tuna uwezo wa kukaa maporini, mererani, tunakaa miaka yote huko kuchimba, tukitoka huko tunakuja na mali, tunajenga nyumba, tunajenga majumba. Ndio kazi ya wanaume. Ndio maana wanaume wamepewa sauti nzito. Sauti zetu sisi ni tofauti za kina mama. Za kina mama ni sauti nini? Nyembamba. Lakini ukiona mwanaume leo unakuta anaongea sauti nyembamba, ujue ana matatizo kwenye kufanya nini? Kufikiri. Na wanaume wengi kwa nini wanaongea sauti ndogo namna hii? Hawana hela. Huwezi ukazungumza sauti kubwa kwa watu wenye hela. Lazima uweke mikono nyuma au uweke hivi, unabembeleza. Hiyo sio tabia ambayo Mungu amempa mwanaume. Mwanaume ni mtu ambaye ameumbiwa kazi, hajui kujieleza. Huwezi ukaja kwenye kabila lenye nguvu ya kujisimamia wakachukuliwa utumwani. Lakini sasa Wamasai wa leo ni tofauti na wale wa zamani, ni tofauti kabisa. Sema amina. Amen. Tofauti kabisa. Mimi nataka turudie kwenye asili. Kama Mmasai hakuna hata mmoja alichukuliwa utumwani, kwa nini vijana wetu leo wahangaike? Wazazi wetu walikuwa wanafanya kazi kwa bidii, wazazi wetu walikuwa wanawajibika. Amen. Wazazi wetu walikuwa kubarikiwa wapi? Mashambani. Alafu unabarikiwa uzao wa nini? Wa tumbo lako, na kila utakachoweka mikono yako kitafanya nini? Kitabarikiwa. Ni maombi au na dua, vijana wote wanaoisikia sauti hii, haleluya. Mungu akawabariki mjini Arusha na Moshi. Mungu akabariki mifugo yenu yote, na Mungu akawabariki kwenye mashamba yenu yote. Mungu anasema nitabariki ng'ombe wako, kondoo zako, mbuzi zako na mifugo nini yako. Sasa Mungu akitaka kukubariki, akimwangalia huyu Morani, sema amina. Anasema mwanangu, nimekuja kukubariki. Anakuangalia mjini Arusha una maduka mawili, sawa, yanabarikiwa. Shambani shamba huna, baraka imefanya nini? Imeondoka.
Ng'ombe huna, baraka imefanya nini? Imeondoka. Mbuzi huna, baraka imefanya nini? Imeondoka. Kondoo huna, zote Mungu anaangalia. Sasa wewe ulicho nacho ni paka. Kwa nini usiitwe mchawi? Ndio maana tuna shida, watu wanaenda kwenye mambo ya ushirikina. Ninaomba Mungu kila mmoja akaingia kwenye mifugo. Kila mmoja akaingia kwenye nini? Mifugo. Ukija kwenye mifugo ukabarikiwe. Shambani ukabarikiwe. Mererani ukabarikiwe. Biashara zikabarikiwe. Na kazi ya injili ukabarikiwe. Basi nashukuru Mungu sana kwa siku ya leo ambayo Mungu ametupa neema hii kubwa ya kuja kuiona kazi hii. Ninaomba Mungu akazidi kuwabariki. Vijana wengi leo wanaogopa kujenga nyumba, wanaogopa kulogwa. Ni watu wenye mawazo ya nini? Ya zamani kabisa, mawazo ya zamani. Ogope nini? Kufa. Hii mali nitaachaje? Inabidi uishi siku nyingi. Nikakutana jamaa mmoja akawa anazungumza, bwana, mimi naomba Mungu nifike miaka 100. Nikamuuliza, kwa mtaji upi ulionao? Yaani hapa ulipo una madeni ya sakosi, vikoba na nini, utakufa mapema. Ndio maana wengi wanakufa miaka 40, 50, wote wale njaa tupu. Sema amina. Labda ufe kwa ajali, lakini Mungu anataka uwe na fedha, uwe na ng'ombe, uwe na mali, nyumba yako iwe na furaha, afya iwe tele, alafu kilala unamshukuru Mungu. Sema amina. Ninaomba ukaishi siku nyingi, ukaishi siku nyingi. Na kukuthibitishia hili, wakati nazindua hii, itakuwa ni alama kubwa katika uzinduzi wa nyumba hii. Kuna mama mmoja yuko mahala hapa, titi lako moja lina kama uvimbe, unasikia maumivu, umekuwa ukiogopa, Mungu atakuponya wakati tunakata utepe huu. Amen. Utepe huu, nisikilize sasa hapo neno la kinabii. Hatukuja hapa kufanya mambo ya mchezo. Sema amina. Wewe titi limekuwa likikusumbua kwa muda mrefu, umenielewa? Iwe ni kansa, Mungu anaiondoa, kuthibitisha kwamba boma hili linafunguliwa na Bwana mwenyewe. Alafu yuko mwingine mama vile vile, sijui kwa nini naona wamama, haleluya. Katika tumbo lako upande mmoja kuna kitu kama uvimbe, umekuwa ukitembea, umehangaika sana hospitalini, na huyu mmoja alifanyiwa operation, lakini operation ilishindikana. Mungu anataka kukuponya. Alafu yuko baba mmoja mahala hapa. Niseme nisiseme? Mungu anataka kuiponya figo yako. Usihangaike kwenda kwenye dialysis tena. Figo yako inapona. Hawa watu watakifanya mambo makubwa mno. Haleluya. Wale watumishi wa Mungu, hebu njoo. Amen. Legwena, nishikeni vizuri hapa.
Sasa naomba nitoe utaratibu, watu wengine hawa warudi nyuma.
Amen.
Kuanzia baba hapa, naomba kamati tusaidie wageni rasmi wasogee mbele. Baba, mchungaji kidogo.
Sogea kidogo.
Wageni rasmi naomba wasogee mbele. Wageni rasmi, wale wageni wangu rasmi, kwa sababu sasa tunakwenda kufungua hii nyumba. Wasogee hapa. Anda leto kama ni ora tung'ani letaa ng'oto mgeni rasmi. Nere tokini yiok. Koro oh, tumemwona baba yetu mkuu wa jimbo. Baba, karibu huku mbele baba. Tulikusubiri sana. Tunaomba baba apite. Asante. Asante. Ante warana ikore mama Kitutu. Oh, nana nadhani sasa nye baba akiwa anakata hapa, wageni wengine rasmi wanashika kuanzisha.
Shika hii. Ngoja kwanza huu mkasi unaombewa baraka.
Okay.
Amen. Amen. Omba baraka baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tumuombe Mungu.
Amen.
Mungu uliye mtakatifu, Baba wa rehema, wewe peke yako ndio unayejenga, wewe peke yako ndio unayelinda. Na umesema katika neno lako ya kwamba wewe usipojenga nyumba, waijengao wanafanya kazi bure, lakini pia usipoilinda, wanaoilinda wanakesha bure. Tunakushukuru mno kwa ajili ya mtoto wako na mtumishi wako ndugu yetu mpendwa Paulo Siria na familia yake. Wewe peke yako ndiwe ulienda kuwapigania, ukasimama nao, ukaongoza utaratibu mzima wa ujenzi wa nyumba hii kuanzia pale msingi, ukiweka damu yako, ukiweka ulinzi wako na nguvu zako, na wakajenga salama mpaka sasa Mungu tunapoenda kuruhusiwa kuihamia. Tunakuomba e Baba wa mbinguni utukuzwe kwa kuwa vyote hivyo ni mkono wako ukimwongoza mtumishi wako huyu. Sasa Baba, tunakualika wewe tunapoenda kufungua nyumba hii, Roho wako peke yako akaingie ndani ya nyumba hii, Roho wako peke yako akaenea akizingira kote, ili mjoli na mtumishi wako na familia yake, yeyote atakayeingia na kutoka ndani ya nyumba hii akutane na Roho wako peke yako. Basi Baba, ukaruhusu kwa mkono wako yote yakafanyike.
Ili tusiwe ni sisi tunafanya, bali iwe ni wewe unafanya, na wewe peke yako ukawe na mtoto wako huyu. Kwa Yesu Kristo tunayaomba hayo tukiamini, amen.
Hebu sema na iwe hivyo. Sema na iwe hivyo. Amen.
Haya,
Tushikane ile mkono sasa. Kisha ushika mkono pale. Amen. Aha.
asante. Sasa
Ehe.
kate hapa. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Tupige makofi mengi na vigelegele.
Aha.
Ulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake akufadhili, na Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani kuingia na kutoka kwa yeyote hapa. Amen. Sasa mama na baba mfungue hapo polepole tuone. Ehe. Tuone mnavyoingia.
Wow.
Jamani, vigelegele vingi wanapoingia.
Jina la Bwana libarikiwe. Ehe.
Baba Yesu esipirai olang'oroni lai. Baba Yesu esipirai olang'oroni lai. Ore tiatua orpukel ladung'ito esipirai olang'oroni lai. Ore tiatua enkoitoi naimita esipirai olang'oroni lai. Ore tiatua entemat naimayie esipirai olang'oroni lai. Baba Yesu esipirai olang'oroni lai. Baba Yesu esipirai olang'oroni lai. Ore tiatua orpukel laimayie esipirai olang'oroni lai. Iyie lekitang'adie irmang'ati esipirai olang'oroni lai. Incho aikata maangaria esipirai olang'oroni lai. Baba Yesu esipirai olang'oroni lai. Yesu Baba Yesu esipirai olang'oroni lai. Ore tiatua orpukel ladung'ito esipirai olang'oroni lai. Ore tiatua enkoitoi naimita esipirai olang'oroni lai. Yesu Ore tiatua entemat naimayie esipa esipirai olang'oroni lai. Yesu iyie lekitang'adie nanu ntemat, iyie lekitoruo nanu eliyio, iyie lekintung'ayie nanu osamir. Ore tenepuru olapa loirowuaja Yesu iyie aishira enkata pookin esipa kintalang'a tishira amu etipika irmang'ati irkiku enkoitoi atadua enkaina ino nagol nang'ororeki nanu Enkai ekeper. Baba Yesu Baba Yesu esipirai olang'oroni lai. Yesu Baba Yesu esipirai olang'oroni lai. Ore tiatua orpukel ladung'ito esipirai olang'oroni lai. Ore tiatua enkoitoi naimita esipirai olang'oroni lai. Yesu Ore tiatua entemat naimayie esipa esipirai olang'oroni lai. Kaya olang'oroni.